Nitumie fursa hii kumkaribisha shekhe wangu mlezi wa Al-Amnu TV na Amigo TV, Sheikh Nuruddin Kishki. Falyatafadhal. Karibu shekhe wangu.
Mimi na jambo limenigusa kuhusu Salum. Mimi nataka, nilikuwa namuuliza Sheikh Ibrahimu hapo, hivi kisima, kuchimba kisima kwenye nchi yenu hapa ni kiasi gani na gharimu? Akaniambia inategemea na ardhi. Kuna sehemu ambazo maji yapo karibu kama Buterere. Sasa nani anajua kisima kina gharimu kiasi gani? Mimi na nyinyi leo tumchimbie babake Salum kisima, mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono? Takbir, takbir! Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu. Allahumma inni atabarra'u min hawli wa quwwati wa altaji'u ila hawlika wa quwwatik. Allahumma a'inni wa la tu'in 'alayya wansurni wa la tansur 'alayya wahdini wa yassir al-huda li. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli nina furaha bila ya kiasi wala basi. Nina furaha isiyokuwa na kifani leo kwa mara ya kwanza tangia mwaka 2011, tangia nianze kuja Burundi, kuanzia mwaka 2011 sijawahi kukutana na mu'tamar au kongamano au conference kama hii. Nafurahi kwa sababu jambo hili adhimu, muhimu na adimu limeandaliwa na vijana wangu Amigo TV na Al-Amnu TV, vijana wadogo kabisa ambao wanastahiki kuombewa kila la kheri na wanastahiki kuungwa mkono kwa namna yoyote ile. Aliyoyasema shekhe wangu Sheikh Qudra ni kweli kabisa. Tulipokuwa tukibadilishana mawazo, sikuwahi kufikiria kwamba maswali mengi, ushauri mwingi waliokuwa wakiutaka kutoka kwangu, nia yao ilikuwa kuandaa kitu kama hichi. Wakati nasoma bango wameandika ni msimu wa tatu, na walinialika kama sikosei mwaka jana wakati walimwalika Sheikh Dr. Salim Qahtani, lakini Allah hakunijalia kuhudhuria mwaka jana na hatimaye amenijalia kuhudhuria mwaka huu. Muda si rafiki sana na mengi yamekwisha semwa, lakini nimevishwa hapa kofia la kuwa mgeni rasmi. Wakati huo mimi ni dai, mlinganiaji na shekhe ambaye siku zote napenda popote ninapoalikwa basi niseme chochote kuhusiana na munasaba huo.
Mada ambayo nilitakiwa nizungumze ilikuwa ikisema baba ni kiungo, nguzo na ngao imara ya familia. Lakini kutokana na mashehe mbalimbali waliosema, moja kwa moja mada zote hizi na discussion zilizopita, moja kwa moja mada zote hizi tayari zimekwisha gusiwa. Mimi niseme tu machache kuhusiana na baba, hasa niegemee juu ya thamani ya baba. Kwanza, katika lugha ya Kiarabu baba anaitwaje? Baba anaitwa al-ab au al-abu. Nini maana ya neno la al-abu katika lugha ya Kiarabu? Lughatan wa istilaha. Neno la al-abu, baba kwa Kiarabu, maana yake kilugha at-tahayyu wal-qasdu. Sikilizeni watoto na akina mama na walimwengu mzima kwa ujumla. Maana ya neno la baba kwa lugha ya Kiarabu ni maandalizi na makusudio kilugha. Nini maana yake? Maana yake baba ndiyo mwandaaji wa familia, na baba ndiye kusudio na kimbilio la familia. Hii ni kilugha. Kisheria wanawachuoni wanatuambia al-abu huwa al-insanu alladhi tawallada min nutfatihi insanun akhar. Baba ni mtu ambaye kupitia mbegu zake amezalika mtu mwingine, huyo ndo baba. Na kuonyesha kwamba baba ana thamani kubwa sana katika Uislamu. Baba ndiye wa kwanza kuumbwa kabla ya mama. Uongo kweli? Uongo kweli? Kwa hiyo siku zote niwaambie dada zangu, mama zangu, Waswahili wanasema siku zote sikio haliwezi kuzidi kichwa, haliwezi kuzidi kichwa. Baba ndiye foundation, ndio jiwe la msingi. Baba ndiye wa kwanza kuumbwa. Baba ndiye chimbuko la familia yote. Baba ndiye mtu pekee ambaye watoto wote wanabeba jina lake, watake wasitake, wampende wamchukie, lazima wabebe jina lake. Mimi naitwa Nuruddin, baba yangu anaitwa Muhammad, babu yangu anaitwa Ahmad, ukoo wangu ni Al-Ahdal. Kwa hiyo hata siku moja siwezi kuitwa kwa jina la mama yangu. Na Quran Suratu Al-Ahzab aya nambari 6, Allah anasema ud'uuhum liabaihim, ud'uuhum liabaihim huwa aqsatu 'inda Allah, waiteni kwa majina ya baba zao. Kufanya hivyo ndio uadilifu mbele ya Allah. Baba ndiye mtu pekee ambaye piga ua garagaza hawezi kusahaulika hata akiondoka duniani. Sheikh wangu unaitwa nani? Njoo nikutolee mfano. Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Ramadhan Ali.
Baba yako yuko hai? Mwenyezi Mungu akuwekee, sema amin.
Amin.
Hata wale waliofiwa na baba zao, kijana wetu hapa tulimsikia Salum hapa. Anaitwa Salum nani? Hebu tutajie majina ndugu yako.
Salim Hassan.
Anaitwa nani?
Kwa historia aliyotupa sisi sote katuliza hapa, baba yake amefariki akiwa na miaka 2. Lakini zaidi ya miaka 27 mzee Hassan, Allah amrahamu na amlaze pahala pema peponi, anatajwa kweli si kweli? Ni mtu pekee ambaye jina lake katika vyeti na macertificate yatabaki utake usitake. Pasipoti yako unaitwa jina lako nani fulani, jina la baba yako. Hata kama humtaki, unamuona hafai, alikutelekeza, hakukulea, alikuwa akimpiga mama, akimtesa mama, alikuwa mnoko, utake usitake, kakung'ang'ania, huwezi kuachana naye. Baba ndiye ili ndoa ya Kiislamu iswihi mpaka yeye aridhike binti yake kuolewa. La nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa itakayosihi ila kwa idhni ya wali. Na kwa makubaliano ya maulama wote wa Kiislamu, wali ni baba wala si mama. Kwa hiyo binti, utake usitake, umpende usimpende, umheshimu usimheshimu, umthamini usimthamini, ikifika muda wako ukaja na huyo sharobaro wako, hawezi kukuoa mpaka yeye aseme yes. Akisema no, hakuna ndoa hapo. Huyo ndo baba. Huyo ndo baba ambaye Nabii Ibrahim alayhi salam katika suratu Shuara alimwombea dua hali ya kuwa alikuwa kafiri. Alisema nini? Alisema hivi, waghfir li abi innahu kana min ad-dallin. E Allah, nakuomba umsameh baba yangu, hakika yake amekuwa ni miongoni mwa waliopotea. Baba ndiye mtu pekee ambaye akilia machozi yake hayaonekani. Baba ndiye ambaye alikuwa akikufurahisha sikukuu zote za Eid. Ana hali ngumu, pesa hana, maisha yake magumu, lakini tangia wadogo mlikuwa mkishea, mkicheza sikukuu zote, Eid zote mnafurahi na mnavaa vizuri. Hamjui alikuwa anatoa wapi hizo. Yeye anarudia kanzu, lakini wewe anakununulia kanzu mpya. Huyo ndo baba ambaye kwa bahati mbaya amekandamizwa sana kiasi ambacho thamani yake katika Uislamu haonekani. Niliulizwa swali kwamba kwa nini thamani ya baba haionekani mbele ya jamii? Nikasema sababu ziko nyingi. Sababu kuu upande wangu mimi ni kwa sababu jamii haijawahi kusikia fadhila, utukufu, thamani na uzito wa baba na umuhimu wa baba ndani ya Uislamu. Hatujawahi kusikia. Ukumbi huu, hall hii, nimeambiwa mko takriban kama 600 na zaidi, na wengine wamesimama wamekosa nafasi. Nilikuulizeni, nani aliyewahi kusikia miongoni mwenu mawaidha shekhe yoyote katika dunia hii aliyekuwa akizungumza thamani ya baba? Au niseme katika Afrika Mashariki hii nyote mlinyamaza. Lakini mimi na unyonge wangu na makosa yangu mengi na mapungufu yangu mengi mbele ya Mola wangu, baada ya kuliona hilo, niliwahi kutoa khutba mfululizo takriban 2 mpaka 3 kuhusiana na thamani ya baba. Nendeni YouTube mtaikuta, andika tu thamani ya baba katika Uislamu, alafu Sheikh Kishki itatoka. Baba kama alivyonukuu Sheikh wetu Sheikh Shakur, Allah mhifadhi, aliwahi kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kupeleka mashtaka na malalamiko ya Rasulullah, mwanangu nimemlea kwa shida na tabu, nilimpa kila anachokitaka utotoni, udogoni, Leo amekuwa mtu mzima, Allah kampa riziki, ana uwezo. Kila nikimuomba ananikatalia. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia yule baba, mwite mtoto wako. Wakati wako njiani wanakuja, baba ananungunika moyoni, anatamka maneno mazito yaliyotikisa mbingu saba, mpaka Jibril akamshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na akamwambia, muulize huyu baba, wakati anakuja na mtoto wake njiani alikuwa akiongea nini katika nafsi yake? Alikuwa akisema, nimekulea kwa tabu, kwa shida, sijawahi kukunyima, najihini, natukanwa kazini, wakati mwingine nakopa, wakati mwingine najidhalilisha. Nihakikishe mwanangu umesoma, mwanangu umefurahi, mwanangu umecheza michezo yote ya kitoto ya watoto wenzio, idi zote ulikuwa ukivaa vizuri. Pamoja na umaskini wangu ulikuwa hujui kama mimi maskini, ukaja kujua baada ya kuwa mtu mzima, kumbe baba ni maskini, hana uwezo. Lakini hujiulizi vipi alinilea na alinipa kila ninachokitaka. Leo umekuwa unaninyima mimi. Baba analalamika maneno haya. Kufika pale kijana akaulizwa, baba yako, Bwana Mtume anamuuliza, baba yako anayoyasema ni kweli? Kijana akasema ndiyo, simpi kwa sababu sioni kama ana mahitaji hayo, anatumia pesa vibaya. Baba akasema, Rasulullah, anajua anaponipa nawapa shangazi zake, maami zake, baba zake wadogo, zinarudi kwa familia yake, hajui huyu. Mtume akasema tuachane na hilo, wakati unakuja kuna maneno ulikuwa ukiongea ndani ya nafsi yako, ulikuwa unaongea nini wewe? Ndipo akaeleza yale maneno yake niliyokwisha kutangulia kukwambieni. Bwana Mtume hakutaka tena kupepesa, katoa hukumu, kakata kwa msumeno, sheria kali kaweka kwa watoto dhidi ya baba zao, akamwambia anta wa maluka li abi, kuanzia leo ukaye ukifahamu na pesa zako na utajiri wako na uwezo wako na mikwara zako na kila kitu chako, kuanzia leo ujue wewe mzima, wewe mzima na mali zako zote mnamilikiwa na baba yako. Ikiwa pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama zetu, basi pepo za mama zetu ziko chini ya nyayo ya baba zetu. Mmenielewa? Nirudie. Ikiwa pepo zetu ziko chini ya nyayo za mama zetu, basi tukae tukifahamu ya kuwa pepo za mama zetu ziko chini ya nyayo za baba zetu. Ujumbe huu umwendee kila mtoto aliyedata na akajizima data, anayempendelea mama zaidi kuliko baba, anayeingilia ugomvi wa baba na mama. Hawa ni marafiki babu, hao ni marafiki babu, hao ni mashosti hao babu, hao wametoka mbali babu, wanagombana leo usiku wanapatana. Unaingilia ya kuhusu nini ugomvi wa wazazi wako? Kuna watoto Sheikh Kudra wamedata na wamejizima data. Hebu semeni, wamedata na wamejizima data. Maana yake unajua, anaegemea kwa mama eti anataka apate dua za mama, wakati huo kasahau upande wa pili anapata laana za baba. Utaenda peponi? Huku mmoja anakuombea dua na mmoja wanakulaani. Si nakula kwako, si sifuri bin zero, si hasara unapata. Mtoto mwema ni yule anayepata dua zote mbili za wazazi wake wote wawili. Baba, Qur'an haikumwacha kama mnavyodhani nyie. Aya zote zilizosema tunawahusia wazazi, tunamuhusia mwanadamu juu ya mzazi, Qur'an imetaja wazazi wote wawili. Aya ya kwanza inasema wawasaina al-insana malizia biwalidaihi. Tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wote wawili, si mmoja. Kuna watoto wanajifanya Yesu. Mmenielewa? Kuna watoto wanajifanya Yesu. Kuna watoto wanajifanya Isa bin Maryam, hawana baba, wao ni watoto wa mama tu. We Yesu, we Isa. Isa peke yake si ndio alizaliwa bila baba? Ndugu zangu, tukisema tumchambue baba hapa, wallahi tutafika, tutakesha hapa. Lakini nakuombeni sana, fuatilieni hiyo khutba ambayo niliwahi kutoa thamani ya baba katika Uislamu. Wallahi ni habari nzito sana. Tuheshimu baba zetu, hata kama hawakutulea vizuri. Baadhi ya mababa wana mapungufu, wametelekeza watoto. Watoto wengi wamelelewa na kina mama. Lakini hii haimaanishi kwamba haki za baba zimeondoka. Hata kama hajawahi kukulea. Mabinti wangapi wananiuliza mimi, baba alimwacha mama akiwa mimi nikiwa mtoto mchanga, sijawahi kumuona, sijawahi kuona msaada wake. Sasa nishakuwa mrembo, nimekuwa misi, nimekuwa mzuri, nimepata mchumba, kuna ulazima wa yeye kutoa idhni? Na mimi jibu langu nawaambia, hata kama alikufanyia ubaya kwa asilimia zote, aliyempa rungu, aliyempa kisu, aliyempa sheria kwamba ndoa ya binti haiwezi kusihi mpaka baba atoe idhni ni Allah subhanahu wa ta'ala. Fankihuhunna biidhni ahlihinna, waoweni kwa idhini ya wazazi wao. Na mzazi hapa mwenye idhni ni baba. Nisiseme mengi sana habari za baba, tukisema tutazungumza hapa tutakesha sana, lakini niseme kwamba ninawapongeza kwa mara nyingine kwa tukio hili kubwa na zuri, na jinsi mlivyojipanga, mnavyopangilia. Mwaka jana mmeishi na mama, mwaka huu mnaishi na baba, sijui hatujui mwakani mtaishi na mume, mwaka unaofuata mtaishi na mke, hatujajua. Lakini Allah kuwafikisheni. Niseme kwa kuhitimisha, vijana wangu Kudra na mwenzake Salum na wengine mlioandaa jambo hili, msivunjike moyo. Majambo haya yana mitihani yake katika kuandaa, na shughuli ni shughuli, haina udogo. Mimi najua, mimi ni mwandaji wa mashindano makubwa ya Qur'an. Mimi yale mashindano ya Qur'an huwa yanapunguza uzito wangu kilo 6 mpaka 7 ndani ya Ramadhani. Yaani ile funga hainifanyi nikapungua, lakini musabaka unanifanya napungua. Pamoja na hayo, mtakutana na kero za wanadamu wenye visokoro kwinyo katika misafara ya mamba na kenge, awamo hawakosekani. Watotokea tu wenye visokoro kwinyo, wataanza kuwakosoa kosoa hivi na vile, hivi na vile. Ukiona mnaanza kukosolewa, mnaanza kupigwa vita, mjue sasa hii kazi imeshasimama rasmi. Wanawachuoni wanasema la turma illa shajaratul muthmira, haupigwi mawe ila mti wenye matunda. Wakasema tena kam ala al-ardi, kam ala al-ardi min shajara walaysa turma illa ma biha thamara, ni miti mingapi iliyopo juu ya ardhi, lakini si miti yote hupigwa mawe, bali hupigwa mawe mti wenye matunda. Na kuhusieni kama alivyosema mwanawachuoni mmoja mkubwa kidawa, anasema kun baina nnasi kashajara, ishi na watu kama mti unavyoishi na watu.
Yarmuna ilaiha alhajara, watu wana tabia wakipata mawe wanapiga, wanaitupia mti, lakini mti haujawahi kurejesha mwiba wala haujawahi kuangusha tawi likawapasua vichwa. Majibu ya mti, yarmuna ilaiha alhajara, kazi ya watu wanatupia mawe mti, watarmi ilaihim thamara, lakini mti majibu yake inatoa matunda. Umenihadithia, nisamehe, nitatoa siri yako. Mwaka jana kama sikosei, mliweka tiketi kiingilio, kisha mkapata kama milioni 3. Ukachukua zile milioni 3 wewe na wenzako, mkatafuta watu watatu maskini wenye hali mbaya, mkampa kila mtu milioni 1 aanzishe ule biashara ndogo. Kweli si kweli? Lakini mwaka huu ya hakuna tiketi. Na kushauri rudisha tiketi, alafu pesa zinazopatikana wasaidie Waislamu tena hadharani, watu waone tiketi zenu ndio zimesaidia Waislamu. Alafu wenye visokoro kwinyo waambie waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Allah katika suratu Tauba anasema fanyeni kazi katika dini, Allah aone utendaji wenu, mtume aone na waumini waone. Hamtobaki salama madama mnafanya jambo kubwa kama ile. Watoto wadogo mtakuja kumaindiwa. Mnasemaje mwakani waitishe tiketi alafu kama kawaida watafute watu wawasaidie, au twende kidezodezo kiburebure? Wangapi wanaunga mkono tiketi irudi mwakani? She, wapige picha. Kameramani wako wapi? Piga picha. Piga picha. Kameramani wako wapi? Al-Amnu mko wapi? Amigo mko wapi? Wapigeni picha, wamekubali. Mbona mnashusha mkono, mnaogopa picha? Wangapi wanaunga mkono tiketi zirudi, zile pesa zisaidie Waislamu wenye hali mbaya? Allahu Akbar, takbir. Takbir. Alafu ndugu zangu, pesa zenyewe kiasi gani? Milioni 3. Eti inafika hata dola 500? Haifiki. Una maindi milioni 3. Mimi nimetoa ushauri, ikiwapendeza fanyeni, mkiona hapana, shekhe huyu ni mtoto wa Dar es Salaam, jiji la gharama, hajui mazingira ya Bujumbura, endeleeni mnavyoona, lakini mimi nimetoa ushauri tu. Mwisho, mimi na jambo limenigusa kuhusu Salum. Mimi nataka, nilikuwa namuuliza Sheikh Ibrahim hapo, hivi kisima, kuchimba kisima kwenye nchi yenu hapa ni kiasi gani na gharimu? Akaniambia inategemea na ardhi. Kuna sehemu ambazo maji yapo karibu kama Buterere. Sasa nani anajua kisima kina gharimu kiasi gani? Mimi na nyinyi leo tumchimbie babake Salum kisima, mnasemaje? Wangapi wanaunga mkono? Takbir! Takbir! Mashekh, kwa bei nzuri Buterere. Na kuna misikiti ambayo haina maji, si ndio? Na kuna misikiti ambayo haina maji. Kwa hiyo tupate msikiti ambao hauna maji. Sheikh Zubair na Sheikh Shakur, kwa heshima na taadhima, kuanzia leo mfuatilie. Kesho mtupe habari ya Buterere kwa Sheikh Abdul Jabbar. Tutafute msikiti ambao hauna maji, alafu mimi na nyinyi tuchange hapo. Yoyote mwenye mchango wake aniletee, alafu mimi kama mgeni rasmi nitasema mwisho na mimi naongeza ngapi. Samanini bana kama nimewaharibia shughuli yenu, pengine hamjakubaliana muendeshe hivi. Haya, mwenye fedha fedheha alete hapa. Baba wa wenzetu katuliza hapa, mimi na wewe tuna mababa, dola 100, takbir. Haya shekhi wangu, takbir, mashaallah. Haya, Allahu akbar, takbir, takbir, Allahu akbar, takbir. Fasta jamani, time zinaenda. Kina mama Sheikh Zuberi, hebu tupe njia, waweke wapi? Takbir, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar, takbir. Kila ambaye ametoa ana mzazi yuko hai, Allah amlindie mzazi wake na amhifadhie mzazi wake. Na kila ambaye ametoa mzazi wake ametangulia mbele haki, sadaka hii amfikishie leo hii hii.
Akina mama wakaprofite wapite huku kwa kina baba.
Vijana huku msipite, kuacheni kina mama. Vijana msipite, kuacheni kina mama. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Barakallahu fikum, jazakumullahu khaira. Sheikh Zubair, mnaweza mkapiga simu sasa hivi kwa mashekhe wanaojua mambo ya kuchimba kisima tukajua hapa hapa. Barakallahu fik, jazakallahu khair. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mimi hii ya jumla la kuna dola 500 nitaongeza.
Takbir. Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar, Allahu akbar. Takbir. Allahu akbar, takbir. Jazakumullahu khaira. Sheikh Qasim na wenzako njooni anzeni kuzihesabu. Kudra, njooni anzeni kuzihesabu hizi za kwangu.
Sheikh, ile dola umeichukua? Kuna
Dola ziko 200 hapa.
au ngoja Sheikh achukue.
Dola ziko 200 hapa.
Mpe kwanza Sheikh hizi dola wewe nazo.
Kuna hii na kuna ya pili.
5,000 5,000, mimi nifanye 5,000.
Hizi dola 200 hizi.
Fanya 5,000 5,000.
Ona hizi mtoeni Sheikh hapo juu, Sheikh wa watu waje.
Takbir.
Sabilini hapa chini.
Sheikh, hii hapa nyingine. Takbir. Naam habibi.
Kati ya wanamume na wanawake waliotoa nyingi.
Tumeshawashinda. Isabieni.
Haya, tufanye fasta tukaswali, jazakumullahu khaira. Tusikie kati ya Sheikh Zubair anasema tuangalie kati ya wanawake na wanaume nani atakuwa amempiga bao mwenzake. Lakini mujue wanaume tuna dola 200. Twende faster, twende faster. Washa feni Sheikh. Au umeme katika? Umekatika. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Kila aliyeguswa na mzazi wa kijana wetu Salum, kama mzazi wake yuko hai, Allah amhifadhie wazazi wake na walinde na wapambe kwa siha na afya njema. Na kila ambaye mzazi wake ameshafariki na ameguswa na ndugu yetu, Allah amsamih mzazi wake na amlaze pahala pema peponi.
Amin, amin.
Na Allah amhifadhi mamake na Salum, na ahifadhi mama zetu walio hai.
Amin ya Rabbal. Amin ya Rabbal alamin. Sheikh, nikuombe baba.
Naam.
Mimi nafikiri Sheikh Zuberi kaomba atizame upande wa kina mama na kina baba wapi pako nyingi.
Ndio.
Mimi nadhani hilo aliache, maana kwa kina baba tayari kuna dola. Sijasema hesabu ya marundi na shilingi. Hakuna dola Sheikh, haukubali. Basi tusubiri inshallah tuone.
Nasema natoka kidogo, wenzetu pale hotelini wananiita kamati yetu pale, kwenda kuwasikiliza mara moja.
Sawa sawa Sheikh, hamna tabu, hamna tabu. Takbir.
Allahu Akbar.
Nataka tumalize tusikilize wanawake kisha na surprise upande wa wanaume.
Sheikh Zuberi haraka, Sheikh Nurdin ana surprise.
Faster. Sheikh Zubair.
Cameraman wako anasema kina mama wametoa pesa mpaka feni imezima.
Sheikh Zubair, hata kuhesabu mmeshindwa, wanaume kwa shawashinda tayari, washamaliza. Katibu.
Visokoro kwinyo jamani, tuache. Vijana kama wanaweza, tunaomba dua tu inshallah.
Kalete zile milioni 3, 3, 3.
Mungu awazidishie katika maandalizi ya mambo yenye manufaa na yenye kutupa faida kama haya. Pia Mungu azidi kutulindia kipenzi chetu Sheikh Nurdin Kishki. Alafu Sheikh Nurdin, nisamehe mimi kwako ni kama kijana wako. Nafurahishwa sana ninapokuona kwenye nchi yetu hii ya Burundi. Lakini kuna jambo nitapenda ulifikirie zaidi sana ambalo linaweza likatufanya tukakomaza undugu zaidi inshallah. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sheikh Nurdin, mapenzi haya mimi nitapenda siku moja nikija da nijue kidogo kuna shangazi yangu labda huko, Wangu mdogo ambaye atakuwa ni nimalize simalize? Sheikh kanielewa, tuseme sawa. Sheikh, nafikiri umenielewa.
Sijamuelewa.
Ah, Sheikh. Jamani, nimalize nisimalize? Sheikh, ukija Burundi narudi tena, tunafurahi sana. Na mimi naweza nikapenda nikija da nende kwa Sheikh Nurdin Kishki, lakini pakawa pako mama yangu, shangazi yangu ambaye ni mwenyeji wa Burundi, lakini kaingia kwenye nyumba ya Sheikh Nurdin Kishki kwa ndoa na wala si kwa safari. Raha si raha. Sheikh, undugu utakoma zaidi Sheikh. Takbir! Jamani, raha si raha. Kweli si kweli? Sheikh, nakusikia inshallah.
Wachomoka, mimi sitaendelea kula maharage hapa hapa.
Wewe sawa, waambie wapo ndugu zako pia vile vile, sio lazima wewe.
Jamani, Sheikh Kasim mmemsikia? Yeye kakosea kitu kimoja tu.
Ah, wapi Sheikh?
Niseme nisiseme? TV zinarusha live.
Na kama TV za Arusha live Sheikh, kwako ya nini?
Safari ya pili passport yangu itafichwa.
Au basi tutafanya siri.
Lakini mashallah nimekuja na watu karibia 8.
Naam.
Wengine wametoka Kenya, wengine wametoka Tanzania. Katika niliokuja nao kuna mabachela.
Sheikh, kweli wapo mabachela wapo katika msafara wako?
Nimekuja nao mabachela, msafara wangu na mabachela.
Makamerameni kuna mabachela kabisa.
Makameramani wangu wako wawili mabachela.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo tunaweza tukawanusuru.
Tuseme inshallah.
Hiyo ngapi Sheikh? Sheikh Kasim tena. Hiyo ngapi Sheikh?
Tangaze hao.
Tangaza, tangaza.
Upande wa Sheikh Nurdin Kishki, Sheikh Zuberi tusikilize. Kapata dola 200 za Kimarekani, kapata pesa za Kirundi 594,000 na franka 800, kapata shilingi za Kitanzania 50,000.
Tatu hizo. Tatu.
Takbir! Sheikh Zuberi, usijizimi data, nisikilize vizuri. Sheikh Nurdin Kishki upande wake kapata dola 200 za Kimarekani, 594,000 na franka 800 faranga za Kirundi, shilingi 50,000 pesa ya Kitanzania. Kama una uwezo wa shadata.
Naam. Sheikh Kasim, sitaki kusema.
Naam baba. Sema, sema, sema,
Kwa kweli. Sheikh Sabuni sitaki kusema. Inshallah, sitaki kusema. Malizeni. Malizeni. Sheikh wewe tusamehe tu siri yetu. Sitaki kusema.
sema.
Sitaki kusema Sheikh, siri yetu.
Kina baba takbir. Kina baba takbir.
Hizi laki laki
Hapa hakuna pesa ya
Ngapi hapo?
Hizi tano.
mwanamama, hapa ni pesa za kina baba tu
1, 2,
5 eh?
peke yao.
3, 4, 5.
6.
Sheikh Zuberi amezima data, kaogopa kusema.
Sitaki kusema Sheikh, sitaki kusema. Kina mama mngenielezea milioni mngenisaidia sana.
Sheikh Zuberi, bado hata milioni haujafika.
Hawajafikisha.
Bado milioni, lakini kama sasa nzuri mashallah, Mungu akulipe khair.
Amin. Kwa hiyo hii ndio nini? 500,000.
Shilingi 50,000 za Kitanzania, 594,800 na dola 200.
50. Alafu 594,000.
Na lolote mic hapo.
Si ngoja tumsikize Sheikh Zubeir.
Sheikh Zuberi, Sheikh Nurdin Kishki anasema haikai mpaka umalize hesabu.
Sawa.
Kina mama mpaka sasa wamefika kwenye 700,000, zinazobaki ni kama 50 50, ngapi?
800,000.
Sinoti ya 100 jamani, sisemi ongo jamani.
Leta mic.
Kwa kweli kwa hawa mama haiwezekani.
Jumlisha basi. Jumlisha milioni 1 wa kina mama na hii jumlisha, afu tupe total kuu, jumla kuu.
Ziko kwenye gari Sheikh. Zimekuwa laki ngapi hapo? Milioni.
Takbir. Kina mama wamechanga milioni 1 na ngapi?
1,030,000
1,030,000 na
na 3,800.
1,033,800. Sawa. Wanaume umepata 590,000 na ngapi? Na dola 200 na 50,000 ya Tanzania. Nani zaidi? Ongeza. Takbir. Takbir. Ngoja Sheikh Kasim atuletee hapa. Ni 1,130,000 na ngapi nimesema? 33,800, kitu kama hicho. Wanawake hao. Wanawake. Sheikh Kasim, wanaume
Naam. Wanamume tulipata dola 200 kwa hesabu ya leo ni 100,460,000. 1,460,000.
dola 100, milioni 1 700,000, 700,000.
Alafu dola 730,000.
Kwa hiyo dola 200
Dola 200 inakuwa 1,460,000. Tukijumlisha na ile 594,800 tunakuwa na 2,500,000, 2,548,000. Pana milioni 1 inaongezwa kutoka upande wa kina mama, tunakuwa na 3,548,800. Pana 50,000 shilingi, hiyo nimeshindwa kuelewa nitaiweka ngapi kwenye hesabu ya Kirundi. Inakuwa 350,000.
150,000.
Sheikh, tunajumlisha hapo
150,000, laki moja.
150,000. Haya, jumlisha hapo 150,000 kuongeza
Kasema.
inakuwa 3 milioni 3,189,000 na franka 800.
Takbir.
Allahu Akbar.
Surprise ni kwamba niko na mwenzangu kasema haiwezekani hawa ambao ndo pepo zetu ziko chini ya nyayo zao wakapigwa bao na wanaume, yeye anaongeza dola 500 kwa wanawake.
Naam. Takbir!
Kwa hiyo itakuwa ngapi?
Takbir! Raha si raha. Raha si raha. Sheikh, hizo zipo hapo tayari?
Dola 500 zipo.
Zipo?
Haji dola 500 zipo eh? Zipo. Haya, mimi namaliza.
Mashaallah. Ndio.
Nimalize.
Sheikh, kuna surprise nyingine?
Mimi namaliza upande wa kina baba.
Subiri kidogo, subiri kidogo. Naam.
Upande wa kina baba.
Naam.
Sawa si sawa? Si tumezungumzia thamani ya baba?
Sawa.
Na mimi baba yangu amefariki, Allah mrahamu, na mama yangu pia amefariki, Allah warahamu.
Ndio. Amin. Amin.
Kwa niaba ya wazee wangu wawili na mimi nachangia milioni 3.
Takbir!
Hiyo inaenda kwa kina baba, hiyo mtanisamee.
La. Mashaallah. Sheikh, milioni 3 mzigo huu. Naruhusiwa kusikia uzito wake kidogo.
Shika.
Mashaallah.
Kwa hiyo jumla ni ngapi?
Jumlisha hapo
Milioni 9
milioni 6,
9 9.
9,839,000 na franka 800. Dola 500 imo hapa. Na ile dola 500 imo, tunakuwa na 9,839,000 na faranka 800. Takbir!
Allahu Akbar. Sawa. Sawa. Mwenzangu anaongeza 50,000 ya Tanzania ifike milioni 10 kamili.
Takbir!
Allahu Akbar.
Sheikh Zubeir anakuja Sheikh.
Ile laki yule laki zile za hajati, Allah kulipe kila la kheri hajati.
Ile laki ya nani?
Mashaallah, tabarakallah.
Kila aliyetoa Allah ampe kila la kheri.
Amin.
Allah akupeni kila mnachokitaka.
Amin.
Allah akuepusheni na msiyoyataka.
Amin.
Wazazi wenu kama wako hai wote wawili au mmoja wao, Allah akuhifadhieni.
Amin.
Na Allah awapambe kwa siha na afya njema. Na awape umri mrefu wenye kheri na baraka.
Amin. Amin.
Na kama kuna miongoni mwenu wazazi wake wote wawili au mmoja wapo ametangulia mbele ya haki, Allah awasamehe makosa yao.
Amin.
Awalaze pahala pema peponi.
Amin.
Sadaka zetu hizi awafikishie sasa hivi na awafurahishe huko waliko.
Amin.
Hii tumefanya kwa ajili ya kumunga ndugu yetu Salum na kuombeni haraka sana, kesho tuulizie, na kama haikutosha milioni 10 ya Marundi haikutosha kuchimba kisima, mtuambie kabla hatujaondoka hapa, tutahakikisha inshallah kisima kipatikane, baba yake apate salamu kwamba akaunti yako imejaa thawabu kutoka kwa mtoto wako.
Allahu Akbar.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shekhe, tunashukuru lakini usiondoke, samahani. Hapo ulipo vijana wanasema hauwezi ukaondoka, kilio chao, machozi yao kwako, wana shukrani kidogo kwanza kwa Mwenyezi Mungu, lakini la pili sawa na uchovu wa safari na nasaha nyingi ambazo umeziwapa kama mzazi vijana hawa Al-Amnu TV na Amigo TV wanayo zawadi ambayo licha ya kuwa itakuwa ni ndogo kiasi gani, lakini ni kana kwamba wanataka waoneshe shukrani zao kwako, furaha yao kwako, na isiwe mwisho wa kuwasapoti na kuwaunga mkono. Naam, Sheikh Kudra, karibu kwa kumpa Sheikh zawadi hiyo inshallah.
Sheikh Qasim, naona kama nitakuwa nimemfanyia khiana ndugu yangu Salum, nitamuhitaji huku mbele inshallah.
Baba. Ndio. Sheikh Salum, jikaze baba.
Pia Ahmad asogee huku mbele, alafu naomba zawadi hizo zije.
Jikaze. Sheikh Kishki, cameraman tuomba tusogee kidogo.
Ahmad uje huku mbele, podium isogee pembeni kidogo.
Naomba shika hii podium. Sogeza feni.
Nitakuwa nafanya khiana kuona mimi ndo natoa shukurani kama kiongozi, hali ya kuwa kuna yule ambaye ndio ameguswa zaidi inshallah.
Rudisha feni nyuma. Ah, shika. Hapo ni sawa. Hapo ni sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nahisi kwamba Allah amenipendelea sana siku hii ya leo. Nahisi furaha, lakini vile vile hii inanipa mimi mtihani mkubwa katika maisha yangu. Najiuliza maswali mengi. Nimemfanyia nini Mwenyezi Mungu? Sikuwa na mawazo yoyote ya kisima kwa ajili ya baba yangu. Lakini leo nimepewa zawadi mimi. Hali ya kuwa si mimi ndio mfanyakazi mkubwa kwenye Al-Amnu TV au Amigo TV, au si mimi tu niliyemkosa baba. Kuna wengi wapo humu na hawana baba, lakini Mwenyezi Mungu amenichagua mimi kwa nyote ambao mlikuwa hapa. Mimi niwashukuru sana, na kila yoyote yule ambaye alioguswa akachangia akahuzunika, hiyo ni sababu ya Mwenyezi Mungu kumuingiza peponi kwa huruma wake.
Amin, amin.
Nawapenda sana.
Asante. Takupenda pia.
Nimshukuru tena mama yangu ambaye yupo bega kwa bega na mimi kila mara, amejitahidi. Nimwambie tu yote haya ambayo yametokea siku ya leo ni ile subra ambayo amekuwa nayo dhidi yangu kila nikirudia nyumbani saa 5 ya usiku, kisha namwambia nimekuwa na kikao, tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunapanga kitu fulani. Nimshukuru viongozi wangu, licha ya mimi kuwashinda umri, lakini nawaheshimu kama viongozi kwa sababu wananiongoza. Niwaheshimu kwa kunipendelea na kwa kunipa fursa hii ambayo wamenipa siku ya leo. Nilikuwa namwambia kiongozi, siku hii ya leo ni nzito kwangu, sitaweza, lakini ananisisitiza. Tumekaa kwenye kikao, tumejadiliana, tumepanga kila kitu, unaelewa zaidi Mambo haya ambayo tunaendelea kuyafanya kuliko watu wengine wote katika umoja wetu. Kwa hiyo utajitahidi kadri na uwezo ufanye hivyo. Kaka Kudra nakushukuru, kaka Ahmed nakushukuru sana. Nashukuru vile vile kamati ya watu wa 8 ambao wa kila siku tunakaa dukani kwangu kwa ajili ya mikutano. Nimshukuru kaka yangu Jimmy, nimshukuru kaka yangu Hasani, nimshukuru kaka yangu Musa ambaye leo hayupo hapa, nimshukuru kaka yangu Rodrigue Mos, yeye ambaye leo haipo hapa, nimshukuru kaka Mustafa, niwashukuru wanawake wote ambao wameunda kundi la Al-Amnu TV pamoja na Women's Foundation. Shukrani zote hizi ni kwa sababu mmenichagua kama mshauri wenu, ni kwa sababu mmeniamini, alafu mkanipa kipaumbele na mkanipendelea. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuendelea kuwaombea tu dua kwa Mwenyezi Mungu. Nimshukuru shehe wangu Sheikh Nurdin Kishki, na nimuombe samahani, alipokuwa anaingia alisema watangazaji wote Salum siwaoni. Nikatamani nimwambie Sheikh, mikutano ilikuwa mingi sana huku, lakini kuanzia kesho inshallah tutakuwa pamoja kwa huruma wake Mwenyezi Mungu. Nishukuru kwa fikra hii ambayo imekuja, zawadi hii ambayo imempatia baba yangu, basi iende kwa babu yangu pia inshallah kwa huruma wake Mwenyezi Mungu.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako.